Akifanya kitendo, akifanye tena, akifanye tena, na azoea kukifanya tena, huwa anaalika roho na inakuja kuwa ndani yake, na ile roho inaanza kumsaidia kufanya ile kitendo.
Aha. Amen. Aha.
Kwa mfano, nimesema wacha nitumie njia za ubaya kwanza, njia za pande hii ya giza.
Aha.
Kwa mfano, mtu akifanya usherati mara ya kwanza, afanye usherati mara ya pili, amalize miaka 10 akifanya usherati, huwa tunangeuka na tunaanza kusema ako na roho ya usherati.
Aha. Aha. Aha.
Sasa si msherati tena, huyu ako na roho.
Aha.
Are you here somebody?
Yes.
Maana ameifanya, akaifanya, akaifanya, akaifanya kwa muda mrefu, ikatengeneza covenant.
Aha. Aha. Mm. Aha. Amen.
Ilipotengeneza covenant, ikaalika roho.
Aha. Amen.
Hata akaolewa, hata akaoa, hawezi akasimamisha.
Aha. Aha.
Alifanya covenant.
Aha.
Oh, these people are not happy with my message. Let me talk to these people. Are you here somebody?
Yes.
Sema Bwana Yesu, nifundishe maagano.
Bwana Yesu, nifundishe maagano.
Ukifanya kitu fulani kwa muda mrefu, inaalika roho.
Aha.
Ikimaliza kualika hilo roho, inabeba yule mtu, anakuwa sio yeye anajikontrol tena.
Aha. Aha. Mm.
Akikunywa mara ya kwanza pombe, akunywe pombe tena, akunywe pombe miaka 20, inafika mahali hata akiokoka anaondoka kwa kanisa, anapita pale anakunywa mbili, lakini ameokoka.
Aha. Aha. Oh yes. Ah. Aha. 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 Ah.
Sio yeye tena, ni ile roho amefanya maagano nayo.
Oh yes. Aha. Amen.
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 Mtu akiiba siku ya kwanza, hiyo haina shida katika mambo ya maagano. Ni dhambi, yes, ni dhambi, lakini haina shida kwa maagano.
Aha.
Lakini haibe mara mbili, mara tatu, mwaka mmoja, mwaka mwingine, inageuka inakuwa akona roho ya wizi.
Mm.
Maagano inahusisha mtu kama wewe, kitendo ambacho unakifanya for long time, ambacho kinakugharimu, ama one time, lakini inakuwa inakugharimu, alafu inaalika roho.
Aha. Mm. Aha. Aha. Mm.
Hivyo hivyo inafanyika pale, ndivyo inafanyika pande hii ingine.
Aha. Mm.
Amen.
Amen.
Kuna kitu unaweza ukafanya, ukafanya, ukafanya kwa Mungu, ukagaramika, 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 ikafika mahali ikakuwa sasa umealika ile roho.
Aha.
Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Ah.
Mungu akupe ufunuo wa kujua mambo ambayo yanahusisha maagano.
Amen. Amen. Amen.